Msalani mumewe
Kitoka kukoga.
anajifunika gubigubi, anajiziba kila mahali. Hakuna siku amewahi kupata haki za kimsingi na haki za ndoa.
Bwana, ni jambo ambalo linatamausha sana, hususan kwa mtoto wa kike ambaye ameweza kujikeep kwa miaka 30.
Ndiyo,
Sema leo akiwa 30 years kwamba anajieka sababu ya mume wake.
ndiyo. Hebu ngoja niulize hivi Bili, mwanaume utakuwa na kazi gani ama utakuwa busy vipi mpaka ukose kufikiria? Yaani kuna mahali hapo amesema kwamba kuna vitu vingine muhimu ambavyo anashughulikia.
True. Manake za kuwa ni mtu ambaye anasema kwamba anataka wa have fun na mke wake kikweli, ili watembee, they tour the world maybe.
Ndiyo, okay, ndiyo,
Manake kuna mchizi wangu hapa hivi alisema kwamba yes, saizi anataka tour na wife wake, lakini mara pap akatokea Muhsin.
ndiyo, ika happen. Hiyo ni kumaanisha ilikuwa inafanyika. Sasa wewe 3 months down the line, mtoto wa kike amejihifadhi. Whatever you are giving her alikuwa akipata kwa wazazi wake. Kama ni chakula alikuwa akila, kama ni nguo alikuwa akivaa, kama ni mavazi alikuwa akivaa, kama ni sherehe alikuwa akipiga. Saizi kitu anachotaka, the difference between you and your parents or her parents ni hiyo ginene, na hiyo ginene umefunga kufuli. Serikali!
Saidia!
Nimekasirika by the way.
E bwana, tafute le daktari wetu
Unasema boy child champion.
Bolger Champion Chizi wa Masculinity Saturday Amerix.
Ah, vipi?
Inakuwaje bro?
Inakuwa sawa sawa sana.
E bwana, uko live ndani ya Radio 47.
Safi safi safi.
Kaka, leo hii si baadhi ya quotes zako, lakini leo hii ni shida ya mwananchi bwana.
Yes.
Mtoto wa kike ametupigia simu kwamba alijiweka kwa miaka 30 akingoja mume wake wa ndoa.
Uh-huh. Mhm.
Ameolewa 3 months ago, lakini katika hii miezi mitatu ya ndoa, siku ya honeymoon mume alisema amechoka, akaelewa kwa sababu harusi yao ilikuwa tiresome.
Mm. Mhm. Mm. Yes.
Lakini miezi mitatu baada ya ndoa hajui kama mume wake ni Dickson Munene ama ni Kanini Kega.
Mm. Mm.
Hajaona chochote, akitoka kuoga mwanaume anajifunga towel, na haki yake ya kimsingi ya ndoa hajaipata miezi mitatu katika ndoa.
Eh, kweli. Mhm.
Tukasema wacha tumtafute
Boy child champion.
Mm.
atueleze, unadhani shida inaweza kuwa wapi na mwanaume anaweza pata suluhu vipi huyu?
Kwanza kabisa ni huyu amejiweka miaka 30.
Ndio.
Amejuaje? Amejuaje kwamba mjulubu na kaa vipi? Yeye ameshaiona kweli? Amesema amejiweka miaka 30.
Ndio.
Ehe.
Sasa anajuaje vile hii kitu inakaa?
Hajui. Bila shaka hajui.
Hajui. Ameionea wapi?
Anasema hajaiona.
Ameionjea wapi?
Hajaiona, hajaiona, lakini anajua kwamba akiingia kwenye ndoa inafaa apate.
Kwa nini? Imeandikwa wapi?
Bwana Merix bwana. Kwani watu wanaingia kwenye ndoa kufanya nini?
Sasa
Ehe.
huyo mwanamme kweli ako na shida,
Naam.
Naam.
labda ha erect ama labda ni wale jamaa wa bottom up,
Naam.
wale wa nyuma. Sasa wanaogopa tendo la
La ndoa.
ndoa. Jambo la pili, labda hana hana hana.
Maanake mimi nimemuuliza uko nayo, akasema niko nayo. Nimemuuliza by the way.
Umemuuliza nani? Mume.
Mume. Nimemuuliza iko, akasema
Ehe.
Akasema iko.
iko. Unaona? So yeye anasema kwamba ye yani
Na sasa
Anataka kuexplore na wife, anataka kutravel, anataka kuenjoy relationship.
before watoto wakuje.
Sasa sikuelewi ni nani anakataa kumpa mwingine?
Mwanamume
Mwanaume
Ah, mwanaume hampi yule.
anaficha ficha, akitoka bafu amevaa nguo zake full.
Sasa mwanadada ndiye ana complain
ana complain kwamba 3 months down the line hajaona any.
Yes.
na hawezi.
Yaani mwanaume
Huyo mume ana shida,
Okay.
anaweza pata suluhu vipi Amerix? Ndio swali.
hakuna suluhu, hakuna suluhu. Wajua, tendo la ndoa ni tendo natural,
Naam.
Okay.
hauhitaji any help, lakini waweza kuwa unajaribu Na haufaulu.
Ndio.
Sasa hapo ndio unatafuta help, lakini wewe hujaribu,
Unaweza pata msaada.
Hufanyi.
haufanyi.
So nasema imeenda.
Sasa utasaidiwaje? Huwezi. Hiyo imeenda, hiyo imeenda, hiyo imeenda.
Hakuna benediction nakuja kuoga na maji baridi, hakuna.
Hakuna huyo hawezi saidiwa kabisa, manake tendo la ndoa ni tendo la ndoa is a natural thing.
3 months ni time ya kutosha sana.
Occurrence. Yaani ni kama call of nature.
No one teaches you how to do it.
Ni kama call of nature.
Yes, it's like exactly.
Ndio.
No one teaches you how to do it.
Okay.
We?
Hakuna mtu anakufunza. Kwa hivyo kama wewe unaogopa, basi kuna possibility you have a natural problem, labda hauna.
Okay.
Kwa hivyo huyo hawezi saidiwa,
So mtoto wa kike ajiondoe kwenye hiyo ndoa.
ajiondoe, atajiondoa. Hiyo ni obvious.
Hata yeye mwenyewe amesema mahali imefika ni kama ataenda.
Ataenda, ataenda, ni obvious.
Maana akipata kakiateka fulani hapo ambaye akasikii.
Huyo ataenda na hiyo ni obvious. Hawezi kaa hata 3 months, amekaa sana,
Shukran sana. Amevumilia sana hiyo.
amevumilia sana.
So ajipange.
Ajipange, aende kotini, aitishe talaka, bas asonge mbele.
Shukran sana Amerix.
Asante sana.
Kuna vitu vinasaidika, havisaidiki.
Na kuna vitu sasa mimi nitaside na huyu kijana.
Kwa nini?
Mwanangu, waonyeshe kuwa iko, that is one.
Ehe, ehe.
Two, leo ndugu yangu fanya ni kama hautafanya tena.
Naam. Yaani afanye kana kwamba dunia inaisha.
Angalia, muonyeshe huyo mke kwamba it is there, it is very functional and ataipata wakati unataka wewe.
So as in like he's controlling his appetite.
Exactly.
And si ati kwamba kuna disability mahali.
Yaweza kuwa pia hana disability mahali. Yeye anasema ameconfirm kuwa iko. Sasa kama huyu mtoto wa kike, vitu ni viwili. It is either the man is not attracted to the woman.
True.
Umeelewa? Either haoni, hapati mahanjam, asisimki akiwa na ule mwanamke. Hiyo ni one. Two, inaweza kuwa alioa just to save the face, labda mwenyewe na mambo yake.
True story.
Umeelewa?
E bwana Anita, fanya hivi. Tafuta pweza, mpikie supu ya pweza.